Leo hii tunaye Dr. Redempta Mbatia, yeye huyu ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali ambalo linahusiana na masuala mbalimbali ya kuhudumia afya kwa kushirikiano mkubwa na serikali. Hili si lingine ni THPS kwa ufupi linajulikana hivi. Mengi tutazungumza naye hapa hasa kuhusiana na afya kwa ujumla, lakini kikubwa ni hii kauli ambayo imetolewa hivi karibuni na waziri mwenye dhamana ya afya. Yeye amezungumza kwamba takriban watu milioni 1.6 kadhaa wanatumia ARV. Na hii si jambo dogo, sio serikali pekee inamudu kuhudumia hawa wananchi kuwapa ARV. Kuna wadau ambao wanashirikiana nao, ni mmoja ni THPS. Mengi tutajadili naye hapa. Mimi naitwa Josephine Shimoiswaga na kusitwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Asante.
Kikubwa tunazungumza kuhusiana na mambo ya afya, lakini kabla hatujaenda huko nitakupa nafasi wasabai wa Tanzania ambao wanakutazama sasa wajue THPS ni nini na wewe ni nani katika THPS. Karibu sana.
Asante sana Josephine.
Yeah.
Yeah. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuja kuzungumza hapa Star TV kuzungumzia tunachokifanya kama shirika. Jina langu ni Redempta Mbatia kama ulivyonitambulisha, ni daktari wa binadamu na ni mkurugenzi wa mtendaji wa taasisi inayoitwa Tanzania Health Promotion Support, shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo limekuwa likisaidia serikali kwa miaka 15 tangu kuundwa kwake 2011 katika kutoa huduma za afya na ustawi wa jamii. Kama tunavyofahamu, huduma za afya ni wajibu wa serikali, lakini serikali haiwezi kufanya peke yake kuwahudumia wananchi wote waweze kupata afya kwa viwango vinavyostahili.
Peke yake.
Kwa hiyo sisi kama THPS ni kati ya wale wadau, tunaitwa wadau muhimu sana ambao tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali kupitia wizara kadhaa, taasisi nyingine pamoja na mamlaka, tukishirikiana pia na wadau wa maendeleo, sekta binafsi, pamoja na asasi za kijamii zilizoko nchini ili kuhakikisha kwamba huu wajibu wa serikali katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa wananchi kwa wananchi wake tunasaidiana. Dhamira ya THPS ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa kupitia shirika letu ni huduma bora. Kuna viwango vimewekwa na wizara na pia kimataifa, na pia ni huduma jumuishi na ni endelevu. Ili mradi tu maono yetu tunategemea kwamba kila Mtanzania akiweza kupata huduma bora za afya atafikia hatua ambayo atakuwa na hali bora ya maisha na atachangia kwa njia chanya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo hilo ndio shirika letu tunalolifanya. Labda na kwa kifupi tu nizungumze tunafanyaje kazi na serikali. Nafikiri ni muhimu sana kuonyesha mfumo ambao tunautumia. Sisi kama THPS tunasaidia serikali kuboresha sekta ya afya na ustawi wa jamii kwa kupitia mihimili 6 ambayo imewekwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, ambayo ni muhimu katika sekta ya afya. Mihimili hii ya kwanza ni utoaji wa huduma, yani zile huduma zenyewe zinavyotolewa kwenye vituo vya afya kuanzia ngazi ya jamii mpaka kwenye hospitali za juu za taifa. Mhimili wa pili ni rasilimali watu. Huwezi kutoa huduma za afya kama huna rasilimali watu. Tunawazungumzia madaktari, tunawazungumzia wauguzi, sehemu kubwa sana ya rasilimali, watu wa maabara, wa famasia, hata wale wanaohakikisha wagonjwa wanapata chakula, wanaishi mahali pasafi, wote ndio rasilimali watu ambayo ni mhimili muhimu sana kwenye sekta ya afya. Ya tatu, mhimili wa tatu ni upatikanaji wa madawa na vifaa tiba. Kwa sababu hata ukiwa na nguvu kazi, kama huna vile vifaa tiba na madawa, huwezi kutoa huduma bora za afya. Na mhimili mwingine ambao ni muhimu sana hasa kwenye enzi hizi ni mifumo ya taarifa za afya. Bahati nzuri sana serikali imefanya jitihada kubwa ya kuhakikisha taarifa zote za afya zinaingia sasa kwenye mifumo Ili kurahisisha kujumuisha na pia kurahisisha kujua matatizo yako wapi au mafanikio tumefikia kiasi gani. Kwa hiyo sisi tuko kwenye tunatumia pia mhimili huu. Mhimili mwingine ni rasilimali fedha. Hiyo ndio muhimu. Hakuna kitu unachoweza kufanya hapa ulimwenguni bila kuwa na rasilimali fedha. Kuwalipa watumishi, kununua hivyo vifaa tiba na harakati zote zinahitaji rasilimali fedha. Mhimili wa mwisho ni uongozi na utawala bora kwenye sekta ya afya. Umezungumza sasa hivi kuhusu swala ambalo Mheshimiwa Waziri amekuwa mstari wa mbele sana kusimamia na kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali. Hivi karibuni pia umeongezwa mhimili mwingine ambao ni mhimili wa mifumo ya afya katika ngazi ya jamii. Tunasema Kiingereza community health systems, kwa sababu huwezi kutoa huduma za jamii kama huwezi kutoa huduma za afya kama jamii unayoihudumia haijashirikishwa, haijakubali na haijazingatia mila na desturi zake. Kwa hiyo sisi kama THPS tunafanya kazi kupitia mihimili yote hiyo. Tunafuata mfumo wa serikali kuhakikisha tunauboresha na unakuwa endelevu. Nitaweza kutoa mifano kadhaa kufuatana na maswali yako.
Okay. Naam, hiyo ni sehemu tu kwa yale ambayo mlikuwa mnayafanya kama THPS, hasa katika kuhakikisha kwamba mnashirikiana na serikali katika kuboresha sekta hii ya afya. Nataka nifahamu sasa katika yote ambayo umeyazungumza ni maeneo gani hasa hasa katika magonjwa na hivyo vifaa tiba ambavyo mmekuwa mkidili navyo nyinyi kama THPS katika kuisaidia serikali?
Asante sana. THPS tumekuwa tukifanya kazi kwa kupitia hiyo mihimili maradhi ambayo ni ya kuambukiza. Hapa moja ni kubwa sana ni maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi wenyewe, kifua kikuu na maradhi malaria. Sisi malaria lakini sio sana, ila ni kati ya maradhi ya kuambukiza. Maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza kama kisukari, pressure, shinikizo la damu, saratani, hasa saratani ya shingo ya uzazi kwa wanawake, afya ya mama, mtoto na vijana ni eneo lingine, na pia tunafanya kazi kwa karibu sana kwenye pale inapotokea kuna magonjwa au maradhi ya mlipuko. Wakati wa uviko 19 tulikuwa mstari wa mbele pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba jamii inaelimishwa, jamii inazingatia harakati zilizotolewa na jamii inapata chanjo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaingia nyumba kwa nyumba kufikia watu waweze kupata chanjo na kuelewa na kuweza kutekeleza zile mbinu zote. Kadhalika mwaka jana kulikuwa kuna Mpox na pia tumekuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo hayo ndio maradhi ambayo tumekuwa tukishughulika nayo kwa ujumla wake.
Okay. Kwa nini mmedili na maradhi haya? Nini mmekiona huko?
Asante. Unajua, ukiangalia kwenye mfumo wa taasisi zisizokuwa za kiserikali kama NGO, kazi yetu sisi, nilisema awali, ni kuisaidia serikali. Na mfumo wetu, yani tumedili na haya maradhi kwa sababu ilikuwa ni vipaumbele vya serikali. Serikali huwa inakuwa na mpango mkakati wa sekta ya afya na pia mpango mkakati wa kila eneo nililolitaja. Kwa hiyo sisi kama wadau tunaoisaidia serikali ni muhimu sana tusaidie kwenye vile vipaumbele. Kwa hiyo miaka ya hapa nyuma ukimwi umekuwa ni kipaumbele kikubwa sana. Na mnavyofahamu ukimwi ilikuwa ni janga la taifa. Kwa hiyo wafadhili na wadau wa maendeleo walifanya mazungumzo na serikali, kwa hiyo wakaleta rasilimali ambazo zilipitia serikalini na nyingine zilipitia kwa wadau. Kwa hiyo ukimwi ilikuwa ni janga, na ikiwa ni janga unatumia nguvu zote. Kadhalika kifua kikuu bado ni changamoto kubwa na ni kipaumbele cha serikali. Kuna malengo ya kutokomeza kifua kikuu itakapofika mwaka 2030, kama vile ilivyo malengo ya kudhibiti janga la ukimwi itakapofika mwaka 2030. Kwa hiyo kifua kikuu pia ni kipaumbele kingine kwenye sekta ya afya hapa nchini. Kipaumbele kingine ni afya ya mama, mtoto na vijana na afya ya uzazi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunajikita kwenye yale maeneo ambayo ni vipaumbele vya serikali kwa kufuata mpango mkakati. Eneo lingine ambalo sikulitaja ni Tunasaidia kupunguza au kukabiliana na zile changamoto zinazowafanya wale wahitaji, wananchi wanaohitaji huduma za afya kushindwa kuzifikia. Mfano mmoja ni ukatili wa kijinsia na pia ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo sisi tuna katika kuwahudumia wananchi kwenye vituo vya afya ni kipaumbele cha serikali kuhakikisha kila mgonjwa anayekuja, kama amekuja kwa ajili ya tiba ya ukimwi au ya kifua kikuu, tunajaribu kuangalia ni mazingira gani yalimfanya akapata hiyo. Kwa hiyo huwa kuna kudodosa kama mtu amepitia ukatili wa kijinsia au hata kama ni mtoto.
Wa kijinsia.
Na tunapowapata, kazi yetu nyingine kwa mfano ni kuhakikisha wanapata huduma za afya. Ukichukua mfano wa kama kijana au mwanamke amebakwa, inamaanisha yuko kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ya ukia.
Kwa hiyo ili kuhakikisha, na tunatumaini anakuwa amefika ndani ya masaa 72. Ndio maana hapo ni muhimu jamii ijue kwa nini mtu akipata hilo janga mara moja afike kwenye kituo kinachotoa huduma. Kwa hiyo ndani ya masaa 72 huyu je, anapewa ile dawa ya kukinga? Kuna mwongozo kabisa, kama mtu amebakwa akifika ndani ya masaa 72 apewe dawa itakayomkinga asije akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa maana hiyo dokta, kabla hujafika mbali, mtu akibakwa ndani ya masaa 72 ukienda akipata kinga anaweza asipate ukimwi hata kama aliyemuingilia na HIV.
Ndio. Ndio. Ndio, inawezekana kabisa.
Kivipi labda?
Nafikiri mmeelewa hizi dawa tunazozitumia zinazoitwa ARV ni zinatumika kwa kwanza tiba, zinatumika kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Yeah.
Sasa hivi zinatumika kwa kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wale ambao makundi yanayoishi kwenye mazingira ya hatari. Kuna wadada ambao wanafanya biashara ya ngono wako kwenye hatari kubwa kwa sababu hajui wateja wake wakoje. Na bahati nzuri sana hata Tanzania imesharidhia. Sasa hivi hizi dawa hazitolewi tu kama vidonge. Dawa kinga tunazitaga dawa kinga. Dozi ni tofauti lakini dawa ni hizo hizo, ziko aina nyingi. Dawa kinga huwa sasa hivi zimegundulika sindano ambayo mtu anachoma mara mbili kwa mwaka. Hawa ni wale ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi, hata wale wanaojidunga madawa ya kulevya. Lakini kwa mtoto sasa aliyebakwa, akifika, kinachofanyika mwanzoni ni kwanza kumpima kuhakikisha yeye mwenyewe hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama amebakwa na amefika ndani ya masaa 72, haiwezekani atapata maambukizi hapo hapo, kuna kipindi. Kwa hiyo akipimwa pale akakutwa hana maambukizi, hapo ndio inakuwa muhimu sana apewe zile dawa ili sasa zimkinge kama zinavyomkinga mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Na dawa zinafanyaje kazi? Dawa hizi zinafubaza virusi, vinaacha kuzailiana. Kwa hiyo vinashuka chini kiasi ambacho sio rahisi kutoka kwa yule mwenye hivyo maambukizi kwenda kwa mtu mwingine. Ni kama naomba nitoe mfano.
Okay. Karibu.
Ni kama chupa hivi umeijaza maji. Sasa hayo maji tuchukulie hayo maji sasa ndio virusi vya ukimwi. Ukiwa unaweka hiyo dawa sasa yanashuka yanashuka yanashuka. Kama hapa ndio njia ya kuambukiza, yakishuka yakifika huko hayawezi kutoka hapa yakapata mtu mwingine.
Yakapata tena.
Kwa hiyo lengo zima, na hii ni muhimu sana kwenye harakati za taifa katika kudhibiti mapambano ya taifa katika kudhibiti janga la ukimwi.
Mapambano. HIV.
Tuna kitu tunaita 95-3. Lengo la kwanza ni wale wote wanaoishi na maambukizi ya ukimwi, tunataka ifikapo mwaka 2030 asilimia 95 wawe wameshajitambua hali yake, hali yao ya maambukizi. Inamaanisha ni muhimu sana watu wengi inavyowezekana wajue hali ya maambukizi yao, hasa kufuatana na tabia ambazo wanazo, kwa sababu tunafahamu kwenye nchi yetu maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kiasi kikubwa sana yanatokana na ngono. Kwa hiyo serikali ina lengo, na hii ni mkakati wa kimataifa, ifikapo mwaka 2030 asilimia 95 ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, hatujui ni wangapi, wawe wamejitambua. Kuna takwimu ambazo zinafanyika kuweza kukadiria tu. Kwa hiyo tuna makadirio. 95 ya pili, Wale ambao tayari wameshajigundua wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, ile asilimia 95, tunategemea ifikapo mwaka 2030, asilimia 95 ya hao, kwa sababu wameshagundua na wameunganishwa kwa dawa mara moja, wawe tayari wameshaanza dawa.
Pata tiba.
Na tumefanikiwa sana hapa nchini, asilimia 98 sasa hivi kwa wale ambao tayari wanajulikana wameshapata dawa, kwa sababu mwongozo unatuambia mtu anapopata maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kuhakikisha ndani ya siku 7 ameanza zile dawa.
Wameshafikiwa.
Kwa hiyo ukianza mapema tayari unaweza ukadhibiti. Na asilimia ya 95 ya tatu ni kuhakikisha kwamba asilimia 95 ya wale sasa wako kwenye dawa. Unajua, kwanza ajitambue, pili aanze dawa mara moja, tatu wale ambao sasa wako kwenye dawa waweze kuwa wamefubaza virusi vya ukimwi, kwa sababu watu asilimia zaidi ya 95 wakifubaza inamaanisha maambukizi kwenye jamii yatakuwa yamepungua sana, na ndio tutakapoweza kufikia lengo la taifa na kimataifa la kuhakikisha kwamba ukimwi sio janga tena la kitaifa.
Virusi, yeah. La kitaifa. Umesema mwanzo, kabla kikubwa tutazungumzia kuhusiana na hii maambukizi haya ya ukimwi. Mmesema mnashirikiana na serikali. Nataka nijue mnashirikiana kwa namna gani na serikali, kwamba mnaenda tu kuwaona hapa au pengine mmejaribu kujenga miundombinu hospitali au mmehudumia hawa wa rasilimali watu kama madaktari na manesi na namna hiyo. Mnashirikiana vipi na serikali hapa?
Asante sana. Nilitaja mihimili 6 ya WHO, ya Shirika la Afya Duniani. Tuanze sasa na rasilimali watu. THPS kwa mwaka tumekuwa, na hii ni miaka 15, tumekuwa tukiajiri watumishi. Nikisema watumishi namaanisha madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara, wataalamu wa famasia, taaluma zile zote. Takribani 1000 mpaka 1500 kila mwaka, ili kwenda kusaidia halmashauri katika kutoa huduma za tiba ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, huduma za kinga, huduma ya afya na mtoto na huduma za kifua kikuu. Mhimili wa kwanza ni lazima kupunguza yale maumivu ya shida ya rasilimali watu kwenye sekta ya afya. Watumishi wengine ambao tunawaajiri na sasa hivi tunavyozungumza wanafika hata 1500, 2000, ni wale washauri nasaha hasa wanaofanya kazi kwenye jamii, waelimishaji rika, community health workers, watumishi wa afya ya jamii.
Ya jamii.
Hao tunaajiri karibu 2000 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo ni upande wa nguvu kazi. Nikija kwenye upande wa huduma za afya zenyewe, nimesema muhimili wa pili ni kutoa huduma za afya. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo zinaendana na miongozo ya kitaifa. Jumuishi manake mtu akija kwenye kliniki ya virusi vya ukimwi apate huduma zote, kama ana shida ya kifua kikuu, kama ana shida ya malaria, kama ana shida iwe ni pale pale, yani sio unaambiwa nenda kwa ajili ya hiki huku, nenda kwa ajili ya hiki huku. Sasa hizo ni huduma ambazo tunazitoa, na nitoe mfano sasa hivi tunatoa huduma, tuna miradi ambayo, mradi ambao tunayo sasa hivi ni mradi wa kutoa kinga, huduma ya tiba na ile care kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tuko kwenye hospitali takribani 360. Nikisema hospitali sio sawa, niseme vituo vinavyotoa huduma za afya, kwa sababu ni kuanzia zahanati mpaka hospitali za rufaa za mkoa.
Okay.
Mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga na mkoa wa Kigoma.
Kwa nini mmelenga katika mikoa hii na Tanzania na mikoa mingi?
Asante sana. Nilisema hapo awali serikali inafanya kazi na wadau, na wakati wanapofanya majadiliano na wafadhili inabidi kugawana maeneo, kwa sababu sisi ni mdau mmoja ambao tunafanya kazi kwenye mikoa hiyo, na kuna wadau wengine wanafanya, ili mradi tu Watanzania wote kwa ujumla wafikiwe.
Okay. Wafikiwe.
Kwa hiyo sisi tulipangiwa hiyo na tumekuwa tukifanya hiyo mikoa. Kwa mfano Pwani na Kigoma tumekuwepo tangu mwaka 2011, alafu mwaka 2021 tukaongezewa nani hii Tanga pamoja na na Shinyanga. Lakini pia tumeweza kutoa huduma za ukimwi na kifua kikuu kwenye hospitali zote za jeshi la polisi na jeshi la magereza kupitia tena mradi mwingine kwa ufadhili wa iliyokuwa inaitwa USAID, serikali ya Marekani. Huko nako tulitoa huduma za ukimwi na kifua kikuu kwa hospitali zote za vituo za magereza pamoja na polisi.
Na polisi.
Huduma nyingine tunazozitoa ni huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Nimesema hiyo. Na hapa labda nizungumzie kwa maeneo mawili ambayo tumejikita ni uzazi wa mpango, alafu pia kuzuia saratani ya shingo ya uzazi.
Uzazi.
Ni huduma ambazo ni jumuishi. Kwa hiyo serikali iko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti, kwanza tunahakikisha afya ya mama na mtoto inakuwa nzuri, kupunguza vifo vya akina mama pamoja na watoto, na pia kupunguza maambukizi ya watoto wanaozaliwa na wale akina mama wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mama na mtoto.
Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni kuhakikisha mama akishajua ni mjamzito, tungependa sana na tunatamani sana na tunaendelea kutoa elimu ile miezi 3 ya mwanzo aende kliniki, kwa sababu bahati nzuri wanawake wajawazito Tanzania wanashiriki sana kwenye kliniki hizi, lakini tunapenda waende mapema ili akifika tu kati ya vipimo anavyofanyiwa ni pamoja na kupima virusi vya ukimwi, syphilis, samahani sikumbuki Kiswahili chake, syphilis, pamoja na homa ya ini sasa hivi.
Agundue.
Kwa hiyo kwa haya maambukizo yanaangaliwa, alafu kama kwa mfano mama sasa akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hapo hapo anaanzishiwa dawa ili virusi vyake viweze kufubazwa ili asije akamwambukiza mwanaye wakati aidha wa ujauzito au wakati wa kujifungua au hata wakati wa kunyonyesha. Na hivi karibuni niseme kwa miaka 2 iliyopita ilikuja kugundulika kwamba akina mama wengi wanapimwa, wanaanza dawa, lakini wanakuja kuambukiza watoto wao baada ya kujifungua wakati wa kunyonyesha. Kwa hiyo sasa hivi kuna kurudia kupima tena kwenye ile nani wakati wa unaenda kliniki ya mwisho ile, na pia kuhakikisha kwamba mtoto anapimwa ili kuhakikisha huyu mtoto hapati maambukizi. Kwa hiyo upimaji wakati wa ujauzito sasa hivi ni mara mbili. Tunarudia mara mbili kuhakikisha tunamkamata wakati wowote akiwa na virusi. Na huduma nyingine za afya ambazo tunazifanya nimezungumzia ni kupunguza wingi au ugumu wa janga la saratani ya shingo ya uzazi. Kusema ukweli, Tanzania ni kati ya nchi ambazo zimeathirika sana na hii saratani ya shingo ya uzazi. Na hii saratani ni saratani ambayo inaongoza kwenye vifo vya kina mama. Kwa bahati nzuri sana ni kati ya zile saratani ambazo ukigundua mapema unaweza kabisa kukinga.
Ukapona.
Kwa sababu kuna tiba ambazo zinatolewa, matibabu ambayo yanatolewa. Na pili ni saratani ambayo pia sasa hivi kuna chanjo ya kuzuia ambayo serikali imeanza kutoa kwa vijana wasichana wa miaka 9 mpaka 14. Kwa hiyo sisi kama THPS tunashirikiana, na nikisema tunafanya kazi na serikali, tukumbuke kwamba wananchi wako kwenye halmashauri. Kwa hiyo tunachofanya sisi, tunafanya kazi na halmashauri kupitia uongozi wa ofisi ya mganga mkuu na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa pamoja na mganga mkuu wa wilaya. Na pia tunafanya kazi kwa karibu sana na waratibu wa magonjwa husika. Kwa mfano, kuna waratibu wa maradhi ya ukimwi, kuna waratibu wa chanjo, kuna waratibu wa kifua kikuu. Hao wote ndio watu ambao tunafanya nao kazi karibu. Tunachokifanya sisi, mitaala ya mafunzo serikali imetengeneza na sisi tukiwemo, tumeweza kutoa msaada wa kitaalamu. Kwa hiyo ni yale mafunzo waweze kuyapata na kusimamia kwamba wanayafanya hivyo. Tunaangalia pia takwimu zinaingizwa kwa usahihi. Tunaangalia pia sampuli zinatolewa kwa usahihi, zinasafirishwa, zinafika kule kwenye maabara zinavyotakiwa kwa muda mwafaka. Hiyo ni aina moja ya jinsi tunavyofanya kazi na serikali. Aina nyingine ni kuboresha mazingira ya kutoa huduma za afya. Utakubaliana na mimi ukienda kwenye kituo kinachotoa huduma za afya, Josephine, ukiingia alafu tumekaa kama hapa kwenye ukumbi, Unaniuliza mimi matatizo yangu ya afya, lakini kila mtu amekaa hapo anapita, anasikia, hutakuwa na faraja na wala hutakuwa na uwazi wa kujieleza vizuri.
Anasikia. Confidence, yeah.
Kwa hiyo kama wadau tumechangia sana kuboresha mazingira ya kutoa huduma.
Privacy, so.
Tumefanyaje haya? Kwanza tumefanya karabati kubwa nyingi sana, yaani hata sijui kama naweza nikataja zote, lakini kwa ukaribu tu, ukienda hospitali ya wilaya ya Bagamoyo tumefanya ukarabati mkubwa sana wa lile jengo la kliniki ya virusi vya ukimwi na kliniki ya afya ya mama.
Na kumbe ni THPS ndio wametoa, nilijua ni mapato yao ya ndani.
Tumefanya sisi. Na ninajivunia vizuri sana kwa ufadhili wa serikali ya Marekani na serikali ushirikiano wake.
Oh. Sawa.
Mpaka hata tulipata tuzo na mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo.
Bagamoyo, yeah.
Yes, yeah. Ilagala kule Kigoma kituo cha afya ni kama tumekijenga upya. Hapa Pwani mkoa jirani hapa tumekarabati labor ward, yani wodi za uzazi kwenye vituo zahanati hizi. Sasa tunazungumzia ngazi ya afya ya msingi kabisa 12, ili kuhakikisha kwamba mama anajifungulia kwenye chumba chenye staha, kitanda kizuri, vifaa tiba vile ambavyo muuguzi anavyo vipo. Kadhalika nitoe mifano miwili ya karibuni. Kule Shinyanga tumejenga kabisa kliniki ya methadone ambayo tulikabidhi kwa serikali tukishirikiana, tulijenga hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa Shinyanga kwa kufuata michoro ya mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya. Kwa hiyo hiyo clinic tulipata ufadhili kutoka kwa benki ya CRDB, tukajenga kliniki mpya, na tunavyozungumza sasa hivi watumishi wanafanyiwa mafunzo. Kwa hiyo sasa hivi wale ambao wana shida ya uraibu kule Shinyanga wataweza pia kutibiwa.
Wanatibiwa.
Wenzetu wa Muhimbili, MUHAS, chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili, wamefanya utafiti wa kuonyesha ni namna gani unaweza kufanya kupunguza unyanyapaa katika eneo zima, kituo kizima, yani kuanzia mfagiaji mpaka mkurugenzi wa hospitali, ili wote waweze kutoa huduma rafiki na wale wanaokuja kupata huduma wajisikie kweli hapa wanatupenda, wanataka kutusaidia. Kwa hiyo unyanyapaa kwenye eneo la kutolea kazi, kwenye mazingira ya nyumbani, tuna watoto wanasoma shule za boarding, unyanyapaa huko kwa wenzao vijana, lakini hiyo yote inatokana na kutokuelewa.
Na kazini.
Kwa hiyo jukumu letu sote kama wahudumu wa afya ni muhimu sana, na jamii kabisa ni muhimu sana kuendelea kuelimisha watu ya.
Jamii, wahudumu wa afya na serikali yenyewe kushirikiana. Sawa sawa.
Ndio.
Na katika maeneo haya ambayo mnaenda Tanga, Kigoma, Pwani na maeneo yote ambayo mradi huu upo ambao wenyewe mnasimamia, kasi ya maambukizi yenyewe ikoje na ni kundi gani hasa limeathiriwa?
Kasi ya wastani wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kitaifa ulifanyika utafiti mwaka 2022 mpaka 23. Wastani wa maambukizi ni asilimia 4.4 ndio. Lakini mikoa inatofautiana. Nafikiri Iringa inaongoza kwenye 12 au 11, samahani sina uhakika hiyo, lakini ni zaidi ya 10, na Kigoma iko kwenye asilimia 1. Kwa hiyo Pwani iko kwenye wastani wa inakaribiana na wastani wa taifa. Shinyanga iko zaidi ya wastani.
Yaani wastani wa taifa kivipi?
Huo asilimia 4.4 Asilimia 4.4 ya Watanzania kati ya miaka 15 mpaka 49 wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ya maambukizi. Ya Watanzania
Huo ndio utafiti nilioutaja. Sasa hiyo ni wastani wa taifa. Lakini kuna mikoa ambayo maambukizi yako juu sana, Njombe, Iringa. Kuna maambukizi ambayo yako chini sana, Kigoma. Kuna maambukizi mikoa ambayo maambukizi yanakaribiana na ule wastani wa kitaifa kama Pwani, lakini mikoa kama Shinyanga maambukizi bado yako juu ya wastani.
Mimi sijaelewa vizuri ukisema wastani wa kitaifa kwamba ndo maambukizi yako juu zaidi au yako ya wastani, au sijaelewa hapo.
Ndio. Aha, asante, samahani sana, saa nyingine madaktari tunasahau. Tuseme umechukua watu 100 nchini hapa ambao wana umri wa miaka 15 mpaka 49. Watu 100 kati yao watu 4.4, tuseme watu 5 watakuwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wana HIV.
Huo ndio wastani kitaifa. Umenielewa eh? Lakini ukienda mikoa ya Njombe na Iringa ni zaidi ya watu 10 kati ya hao 100.
Na maana imepitiliza.
Yes.
Unajua wastani si unajumlisha wote unagawana kwa idadi ya mikoa 26. Lakini kuna mikoa maambukizi kiwango chao cha maambukizi kiko juu sana. Kuna mikoa kiwango chao cha maambukizi, nimezungumzia Kigoma tulipo, kiko chini sana, lakini bado wako watu ambao wana maambukizi ambao wana uwezekano wa kuambukiza. Kwa hiyo ni muhimu huduma kule pia ziendelee. Yeah.
Mnafanya kazi Kigoma, Tanga na namna nyingine. Kwa nini huko Kigoma tunaona maambukizi yake sio makubwa sana kulinganisha na Tanga au na Pwani na maeneo mengine ambayo mnafanya nao kazi?
Asante, swali zuri sana. Labda turudi tu kwenye kufikiria hatari ya mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi inatokana na nini? Kuna viashiria vingi ambavyo tunaviona. Kwa mfano, kwanza kabla sijaja kwenye hilo niseme tu kwenye huu utafiti ilionekana kwamba maambukizi mapya, kwa sababu waliangalia pia, unajua mtu akishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi atakuwa nayo siku zote.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama alikuwa nayo miaka 30 iliyopita atahesabiwa kwenye hao milioni 1.6 kama bado anaishi. Lakini kuna wengine wanapatikana wapya. Sasa haya mapya haya ndio tunayotakiwa kuyapunguza Bahati mbaya sana maambukizi mengi mapya yanawapata vijana wasichana tena kuanzia miaka 15 mpaka 24.
Kuyaangalia sana.
Sasa kwa nini Ndio kabisa.
Wanafunzi hao wa chuo?
Kwa nini sasa kundi hili lina maambukizi? Ndio nakuja kusema kwa nini mkoa fulani, au inategemea na shughuli za kiuchumi za kijamii zinavyofanyika. Kama kuna vijana wengi aidha wako chuoni, unajua biashara ya ngono sio biashara rasmi, lakini bahati mbaya sana hatuwezi kukataa, ipo. Hawa ndio vijana ambao kutokana na mazingira wanakuwa ni rahisi kudanganywa kuingia kwenye ngono zembe. Kwa hiyo
2000 ya vijana 2000 ya generation ya 2000, si ndio?
Phone, anataka awe na gari zuri. Sasa yeye mwanafunzi atavipata wapi? Kwa hiyo anajikuta anakuwa na ushirika wa ngono nzembe ambayo inamletea maambukizi. Miji yenye biashara kubwa, miji ambayo ina madini mengi, wachimba madini mengi. Unajua pale panapokuwa na mwingiliano wa watu wengi, hasa vijana wa kiume na wa kike, na pia wafanye biashara wakubwa, maambukizi yanakuwaga makubwa. Huko kusini nafikiri ilichangiwa zaidi na mashamba yale. Unakuta wasichana wengi ndio wanafanya kazi kwenye yale mashamba. Shinyanga kule tuna wachimba madini wengi sana, likisha tema tu sasa watu wanaona ndio tuna hela, ndio starehe.
Ndio starehe tena.
Kwa hiyo kusema ukweli, hiyo ni njia kubwa ambayo watu wengi wanapata maambukizi kwenye miji mikubwa ambapo kuna mwingiliano wa biashara ambao unapelekea tabia hatarishi kama ngono zembe. Kadhalika kujidunga madawa ya kulevya, kwa sababu watu wanashirikiana zile sindano, wanavuta damu kutoka mimi, kwa sababu mimi nimetumia dawa, anamwekea mwenzake au anajiwekea. Hiyo nayo inamfanya aweze kupata maambukizi, na ndio maana kwenye kliniki za methadone huwa tunapima watu virusi vya ukimwi na pia virusi vya homa ya ini.
Maini.
Yeah. So niseme tu kwamba ngono zembe ndio kichocheo kikubwa, na sasa mazingira yoyote yanayosababisha ngono zembe hasa kwa vijana ni sababu kubwa mojawapo. Tumeweza kama nchi naweza kusema mimi sio mzungumzaji wa wizara, lakini angalau kwenye mikoa yetu tunafahamu kabisa maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto yamepungua sana kutokana na kwamba sasa hivi nafikiri kwenye mikoa yetu sisi asilimia yako kwenye kiasi cha 4% kwenye mikoa tunayofanya wastani.
Kwa kiasi gani? Kutoka asilimia ngapi?
Zamani ilikuwa kuanzia mwanzo kabisa ilikuwa 20%, ikashuka ikafika 12% sasa kitaifa. Sasa hivi sisi tunazungumzia 4% ndio imeshuka na lakini lengo la kimataifa ni iwe chini ya 2%.
Imeshuka sana.
Na ikiwezekana asizaliwe mtoto apate maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu tayari science imeshatuonyesha kwamba kuna namna ya kuzuia huyu mtoto asipate maambukizi wakati mama yake akiwa tumboni mwa mama yake au wakati mama yake anajifungua, hata wakati ananyonya.
Okay. Okay.
Ndio.
Naona ni hatua kubwa sana imepigwa hapo kutoka 20% mpaka kufika 4% ni parefu sana.
Ndio.
Hizi jitihada zinazotumika katika kupunguza haya maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa nini zisitumike pia katika kupunguza maambukizi kutoka kwa rika ile ambalo umelizungumza hapa, miaka 15 mpaka miaka 24 mpaka miaka 40 34?
Asante sana. Swali gumu,
Lakini la kidaktari inawezekana.
lakini la msingi sana, ni la msingi sana. Tafiti zimetuonyesha kisayansi kwamba mbinu za kupunguza maambukizi kwa yale makundi hatarishi zinajulikana. Kwanza, unasihi kuacha hizo tabia hatarishi. Kwa hiyo kuendelea kutoa unasihi watu ziache. Pili, kutumia kondom zinajulikana na zinatakiwa zitumike kwa ujumla wake. Tatu, kutumia dawa kinga. Kwa Tanzania sasa hivi tunatumia dawa kinga za vidonge, na yale makundi hatarishi tunayafikia, tunawapa hizo dawa kinga kila siku, mtu anameza vidonge ili asipate maambukizi. Lakini sasa hivi kwa urahisi ni zimeanzishwa sindano ambazo mtu anachomwa kila miezi 6. Bado Tanzania hatujaanza kuzitumia. Ninavyoelewa ni kwamba mchakato wa kuhakikisha hizo dawa zinawafikia hawa vijana ambao wako kwenye makundi hatarishi zinafanyika ili ziweze kuanza kutumika. Sina uhakika ni lini. Kwa hiyo jitihada ndio hizo. Alafu kuwaelimisha vijana pia namna
Ya kuishi maisha,
ya kuishi maisha, tunaita mbinu za mfumo wa maisha.
mfumo wa maisha.
Ni kweli kuwa na usiwe na haraka, utafika huko. Kazana mwenyewe, upate hela yako uitumie kwa raha na sio kwa ajili ya kupewa alafu unapewa hapo hapo na maambukizi ya maradhi ambayo yanaweza yakasimamisha hata ndoto zako.
Kwa vijana hawaelewi kabisa.
Nafikiri vijana ni hasa kwenye vizazi vya sasa hivi wana haraka, na sote tulivyokuwa vijana tulikuwa tuna haraka. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi watumishi wa afya, sisi wazazi, sisi walezi, waalimu kuendelea kuwaelimisha vijana. Tusiwalaumu, tunatakiwa kuwa karibu nao. Na ukiwa unamwelimisha kijana, mimi kwa mfano kama Redempta siwezi kukaa eti naenda kumwelimisha kijana. Tunachokifanya sasa kama THPS, tunawatumia vijana wenzao, tunawaita waelimishaji rika wa vijana ambao wengine wao wanaishi na virusi vya ukimwi, kwa hiyo wanaelewa kabisa, lakini wengine wao ni machampion ambao wamekubali kujitoa.
Mnawatumia vijana. Waelimishaji rika.
Kwa hiyo wao wanajua lugha zao, wanajua vijiwe vya kuwafuata wenzao, kuwaonyesha jamani, hii hapana, sio penyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri tunapozungumzia afya ya uzazi na afya ya vijana, yote haya yanajumuisha huko kwamba kwanza usianze ngono mapema, sio jambo jema, kwa sababu sio tu maambukizi ya virusi vya ukimwi, hata maambukizi ya virusi vya HPV, Human Papilloma Virus, ambao ndio wanasababisha saratani ya shingo ya uzazi, yanapatikana kwa ngono zembe na za mapema na mara kwa mara kwa watu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo tukiimarisha elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, na ni kwenye nyanja zote, majumbani, kwenye jamii, mashuleni, na ninaamini kabisa tutaweza kukinga kizazi chetu.
Okay.
Kuna jambo sikulisema kuhusu kazi za THPS ulizosema tunafanya nini. Nilizungumzia moja la kutoa huduma na halmashauri, nikazungumzia la kuboresha maeneo ya kutoa huduma.
Ya afya, maeneo ya afya.
Kuna wakati ambapo serikali ilianza harakati za kupima virusi vya ukimwi ili ujue kwamba hizi dawa zinafubaza. Ilibidi kubadilisha mfumo mzima kwa kuhakikisha kwamba maabara zilizopo zinaweza kufanya hicho kipimo, tunaita PCR.
Yeah.
Wakati ule mwanzoni kabisa nakumbuka ilikuwa tu ni Dar es Salaam, ikaongezeka na KCMC na Bugando. Kwa hiyo sisi kama THPS kati ya mwaka 2018 mpaka 2020 tumechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kupanua wigo na kuhakikisha hospitali za rufaa zinafanya kipimo pale pale, majibu yarudi mapema ili tuweze kutoa huduma stahiki. Tulikuwa wakati huo tumefadhiliwa, ni bure.
Na anapima bure kabisa.
Huduma zote za virusi vya ukimwi kutokana na sera ya taifa ni bure. Kwa hiyo lazima kati ya rasilimali zilizotolewa na wafadhili ilikuwa ni kuboresha maabara ziweze kufikia hicho kiwango. Kwa hiyo sisi kama THPS tulifanya karabati kubwa sana ambayo ni kama kujenga kabisa maabara za hospitali 9 za rufaa ili za mikoa ili ziweze kupima hiyo na kuweka mashine pia. Kadhalika hospitali ya Bugando tulipandisha kiwango ili iweze kuwa na wigo mkubwa sana ambao inaendana na kimataifa kuweza kupima virusi vya ukimwi na kufubaza. Kwenye upande wa, kwa hiyo sasa hivi kwa mfano Kigoma pale Maweni unaweza ukapima kabisa. Kwenye upande wa taarifa za umma, taarifa za afya Taarifa za afya, mifumo ya taarifa za afya. THPS pia tumejenga uwezo mkubwa sana kwa serikali na sisi ni wadau wakubwa kuhakikisha kwamba hizi taarifa za afya zinaweza kusaidia utoaji wa huduma. Kwa mfano, huko nyuma taarifa za afya za ukimwi zinaingizwaga kwenye kanzidata inaitwa CTC2. Lakini hapo hapo tulivyoanza kupima
Ufubasa vinani virusi vya ukimwi.
kufubaza virusi, ilikuwa ni viral load, ilikuwa ni kitu kinabaki maabara. Tulichokifanya sisi THPS kwenye mwaka 2018 mpaka 19 ni kuhakikisha unaunganisha hizi mifumo miwili, hii mifumo miwili isomane. Kwa hiyo hata katibu mkuu kwenye sekta ya afya akitaka kujua kati ya wateja, kati ya wapokea huduma milioni 1.6 wa Tanzania wanaoishi na virusi vya ukimwi ni wangapi wamefubaza, sasa hivi kwa kubofya tu anapata hizo taarifa.
Unawajua. Okay.
Tumeweza kufanya hiyo. Kule Zanzibar tuliitwa mwaka jana kuwatengenezea kanzidata ya kuweka mfumo kwa haya makundi ambayo ni hatarishi yanayotumia au kujidunga dawa za kulevya. Kwa hiyo kuna mfumo maalum ambao rasmi umeunganishwa ni wa Wizara ya Afya Zanzibar na umeunganishwa na huduma nyingine za afya. Kwa hiyo tumetoa mchango mkubwa sana kwenye huduma, kwenye mifumo ya afya.
Okay. Katika jamii na serikali, huduma za afya.
Kadhalika kwenye hospitali hizo au vituo vinavyotoa huduma hizo 360 tumeweza kuweka sola ambazo zinahakikisha mifumo ya afya, yani takwimu zinapandishwa saa yoyote ile. Huwezi kusema umeme umekatika, siwezi kupandisha takwimu. Kadhalika maabara zinafanya kazi saa zote kutokana na kwamba tumeweka na ni njia mbadala, hata kama ni zahanati au kituo cha afya, ili waweze kuwa na umeme kuhakikisha takwimu pamoja na maabara zinafanya kazi muda wote.
Okay.
Ndio.
Na katika swala hili hilo la maambukizi ya ukimwi, nataka nijue, umesema kwamba vijana hasa wa watoto wa kike ndio wanaathiriwa zaidi kuliko wa watoto wa kiume, na umesema kikubwa hasa ni tamaa na mambo mengine.
Ndio.
Ina maana watoto wa kiume hawana tamaa, au kwa vile tunaona kwamba mtoto huyo pengine anaweza kama mwanamume mmoja, mwanamume mmoja anaweza katembea na wanawake 7, lakini mwanamke mmoja anaweza katembea na wanawake wawili. Kwa nini hapa mtoto wa kike ndiye akaathirika zaidi kuliko huyu mtoto wa kiume? Tamaa yeye hana huyu wa kiume.
Swali zuri sana. Nafikiri tamaa kwa vijana ni kitu cha kawaida, lakini sayansi imetuonyesha kabisa watoto wasichana hasa, yani tuseme wanawake, labda niseme tu kwamba kitakwimu wanawake ndio wenye maambukizi mengi kwa ujumla, ambao wameanzia sasa kuwa vijana.
Wanawake kwa ujumla. Okay. Sawa sawa, hapo sawa.
Inatokana na sio tu masuala ya tamaa, hata kibiolojia,
Kibiolojia.
maumbile yetu yametuweka kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi maradhi kuliko mwanaume.
Ya kupata nani maradhi mwanamume.
Na sikuzungumzia swala moja la muhimu sana kwenye kinga ambayo vijana wengi tumewahamasisha wavulana kuchukua.
Yeah.
Hii ni tohara kinga.
Yeah.
Tohara kinga inasaidia sana kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi ikitumika na mbinu nyingine. Kwa hiyo kati ya kazi ambazo tumefanikiwa sana kufanya upande wa Shinyanga na Kigoma ni kuhakikisha kwamba vijana wengi na wanaume wengi watu wazima wanafanyiwa tohara ili wao sasa wasiende kwa tohara kabisa.
Tohara ile tohara kabisa.
Ile tohara
Kwa sababu ile ndio inadhibiti kidogo.
inadhibiti kwa 60%, na huo ni utafiti ambao ulifanyika miaka mingi tu huko nyuma, ilifanyika Uganda. Kitakwimu ukichukulia nchi yetu upande wa mashariki, yani kwenye pwani, tohara ni kitu kinafanyika kijamii, kwa hiyo sio shida kwenye, lakini ni mila kabisa.
Yeah, ni mila yenyewe na desturi.
Upande wa magharibi wa nchi, ukianzia kule juu kuanzia Bukoba kushuka mpaka chini Mbeya, tohara ilikuwa, kiwango cha tohara kilikuwa chini sana. Kwa hiyo pia mikoa mingine maambukizi yalikuwa juu sana. Kwa hiyo kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanaume ambao wamefanyiwa tohara na vijana, tunapunguza kwa kiasi kikubwa 60% uwezekano wa hawa wanaume kuambukiza wasichana.
Kwa nini huyu ambaye hajafanyiwa tohara yuko kwenye hatari zaidi na yule ambaye hajafanyiwa haipo kwenye hatari? Nini kinalinda hapo katika hii?
Sawa. Unafahamu kinachofanyika kwenye tohara? Unakuwa umepunguza kwa 60%.
Na wale ambao wazingatii matumizi sahihi ya tohara, pengine wanatumia kama zamani kuna siku wanatumia visu, wanatumia nini, ile nayo ikoje?
Hapana, nikisema tohara kinga inamaanisha ile tohara inayofanyika tunaita, naomba nitumie lugha ya Kiingereza kwenye hii, tunaita voluntary medical male circumcision. Kwanza kwamba ni ya hiari, lakini pili ni ya kitaaluma.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sisi tumejenga clinic na tumewezesha watumishi, tumewafundisha kufanya tohara ambayo inafanyika kwa kufuata vigezo vya kitaaluma.
Kwa mnawezesha hizo.
Tunawafundisha na pia tuliwezesha. Sasa hivi ni mpango, ni mradi, sio mradi, sasa hivi ni afua ambayo inafanyika kwenye hospitali zetu za maeneo ambayo tohara
Mkakati. Kila watoto wakizaliwa.
kila watoto wakizaliwa inafanyika, lakini pia tunawaambia, kwa sababu sasa hiyo tumeshaikabidhi kwa serikali. Unajua tunawezesha, alafu akisha simama vizuri inaendelea.
Serikali yenyewe ndio inahusika.
Kwa hiyo watumishi wa afya kwenye mikoa kwa mfano tuliokuwa nayo sisi wanaendesha wenyewe kliniki za tohara na wana vifaa na wamepata mafunzo na wanajua kabisa. Na pia unapomfanyia mtu tohara ndio fursa pia ya kumsaidia kupima, kujua afya yake ya kama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi au la.
Mna mkakati gani pengine dokta wa kupeleka gari pengine la kutembea au zahanati ya kutembea katika maeneo ili kuwafikia watu wengi wapime HIV, kwa sababu sio wengi ambao wanafika hospitali kwa ajili ya kupata hiyo huduma ambayo mnaiwezesha?
Asante sana Jesu. Nafikiri wewe umeshaelewa kabisa kwamba kuna huduma za kinga ambazo unawafuata watu, na vijana ni muhimu kuwafuata. Ukisubiri waje mpaka waugue, na hatutaki kufika huko. Sasa naomba tu nikuambie kwamba THPS tuna magari mawili ambazo ni kliniki za tohara tulizokuwa tunatumia kule Shinyanga na Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni clinic ambayo ina kila kitu ndani. Ilikuwa inafanya huduma za tohara. Sasa hivi kwa sababu hizo huduma sisi hatuzitoi tena, hayo magari tumekaa tunangoja sasa tuangalie tunaweza tukayakabidhije kwa serikali. Ni gharama kusema kweli kuendesha hizo huduma, lakini thamani ya maisha ya mtu ni kubwa zaidi. Kwa mimi ninaamini serikali itaweza kufanya mpango wa kupata rasilimali ili kuweza kuziendesha hizo huduma. Yeah.
Na sasa hivi mnapataje ufadhili? Maana tukiangalia Marekani ndo ambaye tulikuwa tunaona alikuwa mdau mkubwa sana katika kuziwezesha nchi za Afrika kupata hizo ARV na mambo mengine. Sasa hivi vipi, imewaathiri vipi nyinyi kama wadau, au mnapataje njia nyingine za kuwasiliana na serikali ili kutoa huduma hii kwa jamii?
Asante sana. Ni kweli Marekani alikuwa ni mdau muhimu sana kwenye huduma za afya kwa kupitia ule mpango wa PEPFAR, mfuko wa dharura wa rais wa Marekani wa kudhibiti ukimwi ulimwenguni kote. Sisi kama THPS na serikali pia kwa ujumla na wadau wengi sana tumefaidika sana, na nafikiri kutokana na huo mfuko na wadau wengine wa nchi tofauti tumeweza kufikia hatua hizi nzuri tulizofikia. Kwa hiyo kusimamishwa kwa mkakati huu, kwa mpango huu mwaka jana, ilianza mwaka jana USAID ilivyofungwa na fedha zilivyopunguza, imeathiri sana utoaji wa huduma. Ilikuwa ni kitu cha ghafla, lakini bahati nzuri sana serikali ilijipanga, tukashirikiana pamoja nao kuambia kwamba haya watumishi hawa tulikuwa tumewaajiri, sasa wana taaluma, tunaomba sasa muendelee nao.
Wa kwenu sasa.
Huduma ni hizi, tunaomba muendelee nao. Sampuli tulikuwa tunazisafirisha tunazipeleka kwenye zile maabara nilizokutajia, tunaomba sasa muendelee nao. Na serikali imeshajipanga, kuna mkakati mkubwa sana ambao umewekwa na serikali imeanzisha kwamba ukikumbuka mwaka jana mfuko wa ukimwi, AIDS Trust Fund. Mimi nafikiri unabebwa ukifika mahali sasa na wewe ujibebe mwenyewe.
Sasa unabidi ujibebe mwenyewe.
Na nafikiri tumefika hapo, na ninaamini kabisa hilo jukumu serikali imelichukua vizuri. Sisi kama wadau tuna wataalamu wengi sana na tunatumaini kwamba bado tutakuwa ni chachu na tutaweza kutumika katika kuhakikisha sasa viwango vinabaki kuwa na ubora na tunaweza tukasaidia kwenye masuala ya sera na pale ambapo serikali inaona itahitaji msaada. Kwa mfano watumishi wa elimu ya jamii, tumezungumzia umuhimu wa kuielimisha jamii sana. Kwa hiyo ni muhimu sana yani kuwepo pia na wadau ambao wanasaidia serikali kuhakikisha vitu vinaenda. Inawezekana isiwe kwa kiwango cha uzito tulichokuwa nacho, lakini binafsi nafikiri litakuwa jambo jema ili tusiweze kuanza kuona maambukizi yanarudi. Kwa mfano, kitu mimi ambacho kinanipa hofu ni kufanya zile huduma za mkoba za kwenda kuwafuata vijana kwenye vijiwe vyao.
Maeneo yao.
Tunaendaga kwenye vijiwe vyao, washikaji wanakaa, wanazungumza, wanapeana elimu, wanapimwa. Mwingine anasema mimi bwana sitaki kuja huko kituoni, naomba dawa zangu niletewe.
Niletee tu huko.
Kwa hiyo wanapanga kundi fulani au kwamba sisi tumeungana watu kadhaa, tutaweza kupata nani hii dawa zetu fulani atazifuata. Kuna kuwa na mpangilio. Tumevifanya hivyo vitu vyote. Tumejifunza mambo mengi sana, kwa sababu la msingi ni mtu asiache dawa zake. Kwa hiyo tunaamini kabisa hizo afua hazitaisha, kwa sababu ndio namna ya pekee ya Dhibiti hili kundi.
Okay.
Tukiwaacha huko wataendelea na maisha yao, mambo yakiharibika, sasa sisi tutajikuta tena mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye kupunguza janga la ukimwi yanaanza kupungua.
Ikashindwa kufanyika. Yanadidimia, okay.
Itakuwa sio jambo jema.
Hili pengine lina ukweli gani, Dokta? Tuna dakika moja nadhani moja au sifuri nusu dakika.
Oh, okay.
Lina ukweli gani kwamba wanasema kwamba kwa yule ambaye anakunywa dawa za kufifisha virusi vya ukimwi au hizo ARV, iwapo amekunywa sasa hivi akikutana na mtu ambaye yeye ana HIV au hakuambukizwa, kuna uwezekano asimwambukize mwenzie? Kwa kama mtu na mke mwenzi, mtu na mwenza wake, mwenza wake ana HIV alafu yeye hana, lakini yeye anakunywa zile dawa, kuna ukweli kwamba anaweza asimwambukize mwenzie?
Ndio.
Kivipi?
Ndio kinachofanyika, nimekuzungumzia hapa.
Hatujakipata vizuri, labda hapo kwa fasaha.
Oh, okay. Sawa. Zile dawa zinafubaza. Kwa mfano mimi ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nimeanza kutumia dawa zangu. Sawa? Kwa hiyo virusi vyangu viko chini sana. Nilitoa ule mfano wa ile chupa.
Kwa yule mtu akubakwa. Ni ukweli kama mtu akibakwa ndani ya siku masaa 75 akinywa hiyo inalingana na hiyo.
Unazungumzia yule ambaye ni kwa hapo hapo au yule ambaye anaishi na mwenzake?
Kwa hapo hapo. Yaani mimi naishi na mimi kwa mfano na HIV.
Ndio.
Mwenzangu hana HIV.
Ndio.
Lakini mimi nakunywa ARV.
Ndio.
Je, mimi mwenzangu hii ARV inaweza ikamlinda mwenzangu asipate HIV?
Sawa kabisa, na ndio maana serikali inataka zaidi ya 95% ya wale ambao wanatumia ARV wawe wamefubaza. Ndio maana kupima virusi vya ukimwi wingi wake. Maana yake nini? Virusi vikienda chini kabisa. Ule mfano wa chupa ule ndio naupendaga mimi.
No, yeah, ambao maji yakitoboka,
Maji yatafika huku, shimo liko hapa, lakini yameshafika huku, hayawezi kumwagika.
Anaweza kupanda, yeah.
Kwa hiyo virusi, mimi nikifubaza virusi chini ya kopi 50, uwezekano wa mimi kumwambukiza mwenzangu ni mdogo sana. Tuna shuhuda kadhaa, mamia na nafikiri kwa maelfu ya wanawake ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wameolewa na wenza wao ambao hawakuwa na maambukizi, wamezaa watoto ambao hawana maambukizi na wenzao wamebaki bila maambukizi.
Hawana maambukizi.
Kwa sababu moja, wamekuwa wawazi, wamefuatilia vizuri sana matibabu yao, wamewashirikisha wenza wao ambao wamekuwa sasa ni kama wenzao katika hiyo safari ya kuishi na virusi vya ukimwi. Na hii ndio sayansi yenyewe ya kusema zile sindano za miezi 6. Hizo sindano za miezi 6 ni ARV, lakini unachoma mara moja ndani ya miezi 6.
Kama kinga.
Kinga. Unakumbuka kuna kinga ya sindano ya uzazi wa mpango.
Yeah.
Sasa wewe unachomwa kinga ya virusi vya ukimwi kwa miezi 6, hutahitaji kumeza vidonge.
Haina gharama.
Ina gharama sana, ndio maana sasa serikali inajipanga. Ili sasa unachotaka, kumbuka serikali inataka watu wote wanaohitaji huduma wafikiwe. Hata ingekuwa ni shilingi 100,000, kuna mtu hataweza. Kwa hiyo serikali inajipanga kuhakikisha kwamba kwa sababu huduma za ukimwi zinatakiwa kuwa bure, rasilimali zipatikane kwa njia ambayo serikali inaona ni sawa, ili wale ambao wako kwenye hatari kubwa, hao vijana wetu, ukimwambia, unajua sasa hivi tunachokifanya tunawapa dawa kinga, wanameza vidonge vya ARV kila siku.
Wadau.
Sasa saa nyingine anachoka.
Anachoka.
Au saa nyingine mwenzake akimwona huyu ana vidonge atasema huyu tayari ana maambukizi, kumbe mwenzake anajikinga.
Anakinga.
Mpaka kuna wakati tulibadilisha hata vikopo ili wajisikie huru.
Watu wasijue. Kwa hiyo ina maana sio wote dokta wanaokunywa ARV wameathirika, wengine wanakunywa kama kinga.
Wengine ni dawa kinga, tunaita dawa kinga. Sasa hiyo dawa kinga sasa hivi sayansi imetufundisha kwamba ukifanya kwa sindano mtu ataishi maisha yake vizuri tu. Kijana hataki mambo ya kumeza vidonge kila siku. Ni bugudha fulani.
Kwa maana kwa mimi sasa nikanywa ile fani nikakutana na mtu HIV nikaifanya kama kinga ARV.
Ni kinga. Yaani hiyo ni kati ya afua tunazozitoa. Niseme naweza nikakupa takwimu ambazo sisi kama THPS tunafanya. Upande wa dawa kinga tunatoa elimu, tumefikia kwenye hiyo mikoa mitatu. Tumefikia vijana 22,500, lakini bahati mbaya sana wavulana ni wachache, ni 25% tu. Wasichana ni 17,000. Na dawa kinga wanapata 33,000. Hao tuliowafikia ni huduma za kinga, lakini dawa kinga sasa hivi kwenye hiyo mikoa tunawapa vijana 33,000, ambapo wavulana ni 7,300 na wasichana ni 25,800, ambayo ni 80%. Kwa hiyo umeona sisi tayari tumejipanga kufikia lile kundi ambalo liko kwenye uwezekano mkubwa.
Okay. Mkakati ya baadaye nini kwa muda mfupi sana ili Tanzania ifike 0 plus?
Kwa upande wa ukimwi?
Yes.
Mikakati ya baadaye Kwa upande wa THPS, sisi kazi yetu ni kuendelea kuisaidia serikali.
Ya THPS. Mtaisaidiaje sasa?
Tunaisaidiaje? Kuhakikisha kwamba watu vijana ambao wako kwenye hatari kubwa ya maambukizi wanapata elimu ya kujikinga, lakini hapo hapo wanapimwa ili kujua afya zao mapema kabisa. Hatutaki kusubiri mtu augue, kwa sababu hapo hapo akishaanzishiwa dawa inamaanisha atafubaza virusi vyake, kwa hiyo hataendeleza ukimwi kwa watu wengine. Na pia ni muhimu kwa wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kuendelea kuwapa elimu watumie dawa zao. Na jambo ambalo sikulizungumza la msingi sana, watu wengi sasa ambao wanatumia vizuri dawa zao wanaishi kwa muda mrefu kama mtu mwingine yeyote. Sasa wao wanaanza kupata maradhi mengine yasiyokuwa ya kuambukiza. Wanapata sukari, wanapata pressure na maradhi ya moyo. Sasa haya yanaweza kutokana na kwamba ni hata asingekuwa na maambukizi ameyapata, lakini mengine yanaweza kutokana na dawa anazotumia. Kwa hiyo tunachohamasisha ni kwamba watumishi wa afya ni muhimu sana mgonjwa anapokuja mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anapokuja kupata huduma, tutoe huduma jumuishi, tuangalie ana matatizo gani mengine ili tuweze kumhudumia matatizo yote hayo, kwa sababu akiwa na afya nzuri ataendelea kuwa na dawa zake na hata ongeza idadi ya maambukizi kwa sababu ataendelea kuwa amefubaza.
Okay.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, mengi tumezungumza hapa na Dr. Redempta Mbatia kuhusiana na kile ambacho wanachokifanya. Dokta, tutakualika tena siku nyingine maana tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na hawa vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya, lakini pia kansa ya mfuko wa kizazi kwa kina mama na maambukizi mengine ambayo mnafanya kama jitihada, kwa sababu hii mada ni pana zaidi na muda wenyewe ni mchache, haututoshi. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, hadi hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa Josephine Shemweswaga. Kwa kifupi tu tulikuwa na Dr. Redempta Mbatia, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linalosaidiana na serikali katika kutekeleza huduma mbalimbali za afya maarufu kama THPS. Mimi naitwa Josephine Shemweswaga, nilikuwa na mpiga picha wangu Fredi Sike. Kwa heri, tukutane kesho.